Bwana, naitwa Frank, mwanachama wa Yanga na mdau wa timu ya taifa. Leo bwana, mtaani kwetu tumetembelewa na chombo kimoja matata sana, Mpenja TV. Wewe Mpenja TV unaijua wewe? Ndio hii hapa sasa. Bwana, nyuma ya kamera iko dada yangu Asha Kabuga. Leo anayenioji hapa anaitwa Jenny Kishai. Haya, naomba maswali yako.
Haya bwana, umetisha sana Frank.
Yeah.
Kama ambavyo umeweza kumsikia Frank aliniambia kwamba leo ni mwache bwana afungue yeye kipindi. Utatoa max ambao unatuangalia sasa hivi. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kama ambavyo Frank ametangulia kusema kwamba leo tumekuja kumtembelea mtaani kwake, na hapa ni Tabata Relini, karibu kabisa na maeneo ambayo anapatikana yeye Frank, maeneo yake ya kujidai. Na tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la soka, kwa sababu sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Karibu, ungana nasi tuzungumze michezo kwa pamoja. Bwana Frank, mimi nimefurahi kwanza kukuta leo uko mzima.
Asante na mimi nimeshukuru kwa nyie kufika hapa Tabata. Kiufupi mimi ni chawa wa Tabata, maeneo haya yote ukitaja jina la Frank Yanga tu, kama kuna mtu anayenidai aje tutaja hilo jina basi miamala yako utaipata.
Umezungumzia kuhusiana na timu ya taifa. Mara nyingi kwa Yanga huku tunakuona sana uwanjani, wapi Yanga anapokuwepo na wewe upo. Lakini kwenye timu ya taifa kumekuwa kuna ufinyu wa mahudhurio ya washabiki kuja uwanjani pindi ambapo Taifa Stars inacheza. Na Frank, hapa karibuni pia tumekuwa hatukuoni. Shida ni nini?
Ni majukumu tu, majukumu ambayo yameingiliana na mambo yangu ya kazi. So siwezi kulitupa taifa langu kwa sababu ya mambo tofauti tofauti, hapana. Ila kuna mambo ambayo yalimfanya mimi nisihudhurie timu ya taifa. Na niwape pole tu ambao jana walihudhuria mechi ya timu ya taifa na Uganda ambao tumepoteza kwa goli 1-0 nyumbani. Unajua ukipoteza mechi ya nyumbani, nyumbani ni sehemu moja sana ya kukimbilia kupata sare au kushinda. Sasa unapoteza kabisa. Je, unajiuliza huko nitaka kwenda kukutana, japokuwa mpira unadunda, huko ninakoenda huko Uganda itakuwaje? Hayo ni mambo mengine ya kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote niwaombe tu viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi waitazame timu ya taifa kwa jicho la tatu. Unajua sisi tuna macho mawili, lakini kuna jicho la tatu la kuangalia kuna shida gani kwenye timu ya taifa. Sio macho hayo matatu ya tunaelekeza tu kwa vilabu, hapana. Mara slogan ya klabu inakuja kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini slogan ya klabu inakuja kwa Mkapa hatoki mtu, kwenye timu ya taifa inashindwa? Kutoka kuna jambo ambalo natakiwa tujifunze sana. Kwa wale ambao na mimi wananielewa na ambao wanajua mambo ya mpira watakuwa washanielewa. Kama huwezi kulielewa hili, tunabakia hivyo hivyo.
Lakini kwa leo mpaka kufikia mchana tumeona kuna taarifa pale katika shirikisho la kandanda hapa nchini Tanzania, TFF wamesema wamefikia makubaliano na alikuwa kocha mkuu Kim Poulsen. Kwa maana sasa hivi tena sio kocha mkuu katika timu ya taifa ya Tanzania. Kila mmoja ana mapokeo yake na kila mmoja alikuwa anazungumza lake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yote kwa yote tunaona pia hata performance za wachezaji mmoja mmoja uwanjani. Labda Frank, unatamani kuona nini katika timu yetu ya taifa?
Swala la mwalimu mimi nisemee tu kwamba sio issue. Timu yetu ya taifa imekuwa imefanya vibaya sana, hata tumlete mwalimu aina gani. Tutafute watu wa michezo ambao wanaweza kuzungumza michezo, wanaweza kutengeneza michezo, timu ya taifa itafika mbali sana. Mfano, nitolee mfano tu. Leo hii nashangaa sana baadhi ya wachezaji wa zamani walioletea nchi sifa kedekede hawako kwenye timu ya taifa. Sawa, tunatoka hapo tunaenda tu kwenye kamati za kawaida tusaidia timu ya taifa ishinde. Mimi nakumbuka kwa miaka ya nyuma, japokuwa hatukufika mbali sana, kuna watu uko kiwaona pale wewe mwenyewe unasema haya, hapa sasa huyu mtu. Vilabu unaweza kawa vinafanya vizuri, lakini timu ya taifa isipofanya vizuri, sifa ya nchi yetu inashuka, inashuka. Sisi sio watu wa kulialia, tuna uwanja mzuri hapo, tuna watu wana uwezo tu wa kufanya jambo likaenda sawa. Tuanze kulia mitandaoni kwamba timu ya taifa, timu ya taifa, timu ya taifa. Kuna vitu vingine vya kulia sio kwenye timu ya taifa. Na pia umoja ndio kila kitu. Kama umoja hakuna, huwezi kupata jambo lolote ambalo litakufanya ushinde.
Tarehe 6 mnakutana na Azam FC. Nafikiri ndio mechi ambayo iko hapa mbeleni. Ukiangalia chama lako unaonaje?
Pia niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli sisi wanayanga tuna furaha sana. Msimu uliopita Na msimu huu furaha zishaanza kujiongelea. Sababu gani? Sisi mechi mbili za ligi tumecheza ugenini na zote tumechukua alama 3. Tarehe 6 kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inakuja kucheza ligi uwanja wa Taifa. Manake unaelewa kwamba mtu ameshatoka ugenini. Ugenini ndio kulikuwa kugumu sana kupata pointi 6. Leo unatuleta uwanja wa Taifa, uwanja ambao una uhakika, ndio uwanja ambao umewazalisha baadhi ya mabeki wengi, akiwepo beki wa timu ya taifa Mohamed Hussein alipigwa tobo uwanja wa Taifa pale kama unakumbuka. Kwa ule uwanja kwa mechi ya Azam, mimi niwaombe tu kitakachowasaidia Azam ni kutokubali hiyo mechi isichezwe tarehe 6.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza hili ufanya yote lazima uwe na mwalimu mwenye degree zake. Mwalimu wetu ana kila kitu kinachoitwa. Wewe jiangalie mechi ya Azam akicheza unamkuta uwanjani anaangalia Azam. Unaona hivyo hisi anataka kuwafanya nini Azam? Kutakuwa kuna jambo anataka kuwafanya Azam.
Na juzi hapa Azam walienda Zanzibar kwenda kucheza mechi ya kirafiki na Taifa ya Ng'ombe. Kocha Nabi ameonekana uwanjani akifuatilia ule mtanange.
Ndio maana nikwambia ukishakuwa na mwalimu wa aina hiyo ogopa sana. Sababu gani? Anakuandalia dozi ambayo wewe mwenyewe, na ndio maana ukiangalia sasa hivi nimeingia mtandaoni, kile kipengele tu cha Nabi kuonekana mechi za Azam mbili, tayari kocha Azam washaanza kumfukuza kocha. Walishajua kabla kwa nini wasimwache tumfukuze tarehe 6, wameanza kugundua jambo. Niwashukuru sana mabozi wa Azam, kuna kitu wamekiona kitu kizito, kwa sababu jambo la tarehe 6 hakuna jambo gumu kwenye klabu ya Azam kama ile la tarehe 6. Sababu gani? Labda wao wapite juu na sisi tu tunapita chini, lakini wakipita chini tunapopita sisi, Azam na muadabisha. Siwezi kusema ni idadi gani ya magoli, hapana, kwa sababu unaweza ukafunga goli moja, lakini ndambu itakayopigiwa hapo, wewe mwenyewe ukitoka pale unaweza kusema da, hivi tumepona goli 9 kweli? Umeelewa?
9 mbona nyingi jamani.
Yani kuna ndambi unaweza ukapigiwa uwanja wa Taifa, umeshikia, yani Kibangala, huku Mauya, huku Feisal Salum, hapa Mayele, hapa Aziz Ki, nyuma Bakari Nondo Mwamnyeto, hapa Diki. We Azamu sijui itakuwa kitakachomfanya Azam labda mechi hiyo asifike. Lakini kingine ni wapongeze sana Azam kwa usajili walioufanya. Huwezi kwenda kupambana na mtu bila kuangalia silaha zake. Mimi namwambia Azam umefanya usajili mzuri, lakini mimi nakupa adhabu kutokana na uchanga wako kwenye ligi. Nakupa adhabu kutokana na muunganiko. Una muunganiko ambao wewe unaweza kunifanya mimi niweze kufanya eti kwamba nishtuke. Hapana, huo muunganiko una. Ili upate kikosi cha kucheza na Yanga siku hiyo, uamke na bahati sana. Uamke na bahati sana na ucheze sana, yani ucheze mpaka jasho la damu likutoke ndio upate sare na Dar es Salaam Yanga Afrika hapo uwanja wa Taifa.
Unaingia kwenye mitandao ya kijamii lakini unajua kinachoendelea kwa Azam FC huko?
Nimeingia nimeona leo wameondoa benchi la ufundi.
Kocha mkuu na msaidizi wake.
Picha kubwa niliyoikuta pale, sikukuta sijui nilichokiona tu kocha wa Azam akiwa kuna jambo alikuwa ameshaliona mbeleni la tarehe 6, jambo gani angeweza kukutana nalo. Kwa hiyo niseme tu kwamba aibu ambayo yule kocha angekutana nayo wamempunguzia adhabu. Hatujajua ni nani ambaye, labda mimi nilikuwa nimewaza plani yangu ya haraka haraka
Mwazaje?
ili Azam wasifunge goli nyingi, wampe ukocha siku hiyo yule Steve yule kidogo tutamuonea huruma kwa sababu alikuwa ni mwana Yanga mwenzetu.
Steve gani? Steve Kulialia.
Labda wewe Steve uchezeshe kesho. Yaani uwe mwalimu wa Azam, tutakuonea huruma, utakula goli 3 au 4. Lakini mwingine wa aina yoyote. Never, never, never.
Ni anazungumziwa hapo Steve Kulialia. Huko zamani alikuwa akijulikana kama shabiki wa Yanga na alikuwa analia kweli uwanjani mpaka katika hilo jina la Steve Kulialia. Lakini sasa hivi anakwambia yeye ni Azam. Yaani haelewi Azam FC kule haelewi. Kwa hiyo umeweza kumsikia hapo Frank akiweza kuzungumza. Bado tunazungumza na Frank, kikubwa ni swala zima la michezo. Na tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, pamoja na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Bwana umemuonea sana, unajua Steve jamani. Ka.
Huyu ni mwanangu, huwa tunapigiana simu. Bahati nzuri hata jana akanipigia, tumezungumza sana. Uelekeo wa hii mechi yeye mwenyewe kashaangalia mazingira. Leo nimeangalia tu kwenye peji yake ya Steve alichoposti, hajaandika kwenye nini caption ya aina yote, kaposti tu kile kwamba alishajua kitu gani. Unajua bwana,
Amefanya kasikitika pengine labda wa makocha kumalizana na klabu, lakini wataendelea kusalia pale, watapangiwa majukumu mengine.
Yani alichosikitika Steve ni unaenda kucheza na bingwa wa nchi ya msimu uliopita, timu ambayo sasa hivi tena imeimarika. Unajua kikosi kilichoshinda ubingwa uliopita msimu uliopita, maana yake kwamba kikupoteza mchezo hata mmoja, si ndio hivyo? Halafu ndani ya kikosi hicho kimeongeza watu wa watu. Yaani unapomtaja mtu kama Morrison sasa na wachezaji watatu wa Azam wa wanne. Umeelewa? Ameongezeka pale.
Watatu au wanne.
Watatu kwa mchezaji mmoja Bernard Morrison.
Azam wao sasa hivi walosajiliwa sasa hivi.
Azam wao wanapokuambia mchezaji kama Bernard Morrison ni wachezaji unaweza kuwapata watatu, wanne mpaka watano.
Yule Tapedinho unamjua, lakini umemfuatilia yule?
Tapedino, huo Tapedino level yao ni hawa Kagera, level yake ni hawa nani hawa? Hawa Geita.
Bwana muangalie yule kipawa namba 1.
Sio level. Hivi ngoja nikuulize, kipa yupi ambaye hapa Tanzania hajateseka kwa Mayele? Aish Manula kateseka kwa Mayele. Huyu nani Ukakolanya ndo kateseka mara mbili Mwanza na hapa juzi kama ulivyoliona. Kipa yupi mgumu ambaye Mayele hajatetema?
Basi ndo kwanza yule kaingia msimu huu, unajua ni kipa namba 1 kule Komoro, timu ya taifa ya Komoro.
Yule kipa ile ajue kwamba Yanga ni klabu ya aina gani, akubali yeye kudaka. Bora tu asingizie anaumwa, kwa sababu Mayele akabiki. Mayele akabiki, Aziz Ki akabiki. Umeona? Na sasa hivi tumeongeza kitu kingine. Hey, huo mkero namuonea huruma sana atakayecheza fullback ya kulia. Kama ni yule ninayemjua mimi, mpaka ndani ya dakika 7 au 8 9 matokeo tushayapata. Mimi niwaambie tu Azam kitakachowasaidia hiyo mechi waiahirishe waipeleke siku nyingine. Labda watakuwa washajipanga, lakini wakikubali tarehe 6 watakuja kunishukuru mimi baadaye.
Wapo wanaosema kwamba msimu uliopita Yanga mlimaliza mkiwa unbeaten mkachukua ubingwa, lakini kwa msimu huu wanasema hawawezi kukubali kabisa kwa namna ambavyo wanawaona na wao wamejiimarisha kila idara.
Mimi niwasifie timu ambazo zimefanya usajili, zipo nyingi za kufanya. Yanga kikosi ambacho kimefanya haya yote, kikupoteza mchezo, wachezaji wale karibia wote wapo. Na cha kusaidia zaidi, labda saa nyingine labda alikuwa hawafuatilii kikosi cha Yanga, tumeongeza tena chumvi zingine ambazo ni hatari kuliko zile. Umeelewa? Hawa ambao sasa hivi wanayozungumza ni wale ambao kila siku hawana muunganiko. Nimeangalia juzi kocha wa klabu ya Simba anakuambia nataka viungo, tukamwambia tukuletee nyanya au vitunguu. Hatukupata majibu mpaka leo. Leo tena nataka nimsikie kocha wa Azam kesho kutwa tarehe 6 atataka nini? Atataka manini mapilipili hoho, sijui, kwa sababu wengi wanalalamika. Unajua ukishakuwa na kwa mfano kama mechi ya kesho kutwa ya Azam. Sawa? Ninaweza kumchezea Azam katika mazingira aina yoyote. Naweza nikapanga viungo wote bila kupanga washambuliaji na nikapata matokeo. Yeah.
Bwana, mbona kama hivyo? Mbona kama umeweka, yaani una ujasiri sana.
Ni aina ya wachezaji. Hivi kwa mfano kama leo mchezaji ambaye Azam zaidi ya misimu 6 5, Sure Boy ndio alikuwaga nyota wa mchezo. Leo Sure Boy yule yuko kwangu. Mimi Azam nimemfanyia nini? Hiyo mechi ya Azam na Simba, Azam kupata matokeo ni kamari. Kamari kuna kupata au kukosa. Mimi niweke kwenye kundi la kukosa kwa sababu gani? Uwezo wa kikosi cha Azam na sasa hivi wa Yanga, tukisema tuanze kudadavua mchezaji mmoja mmoja, unaweza kukuta wachezaji wa Azam wote wanasusa ile mechi, ila kwa sababu ni mchezo wa mashindano lazima wacheze.
Unajua Frank, tunazungumzia Dar es Salaam Derby hapa, unajua. Yaani inaonyesha kwamba yani kila timu inavyoonekana yani ipo ngangali. Dar es Salaam Derby sio mchezo unajua.
Dar es Salaam Derby sio kwa Azam na Yanga kwa kipindi hichi, sio kwa, yani kwa kipindi hichi tena, kipindi hichi ambacho Azam leo kashamfukuza mwalimu, maana yake kwamba utaka kunifanya mimi nihofie kitu gani? Wewe mwandishi utaenda uwanjani ukisema bwana, ukiwa una mazungumzo kwamba Azam inaenda kupambana na Yanga ikiwa ishamfukuza mwalimu, unatarajia nini? Hivi kwa mfano kama ni michezo ya kubeti, wewe utawekea nani? Weke Azam uliwe. Weke Azam uliwe. Tia Yanga mpunga humu.
Umenikumbusha bwana ulipozungumzia kwamba kocha wa Simba Zoran Maki alikuwa anataka viungo. Bwana jana wamecheza mchezo wake rafiki wa kimataifa. Tumeona wamempiga mtu 4-2 pale. Asante Kotoko sio timu ndogo unajua eh. Alafu mchezo umechezeka Sudani, naelewa eh. Kwanza wewe mchezo uliuangalia ule?
Mechi niangalia vipande, sio mechi yote, lakini naangalia vile vya muhimu na vile vya kukosoa nikosoe. Mimi kwenye section ya Simba kutafuta kiki mimi siwezi, nawapigia saluti.
Utafuta kiki kivipi?
Kutafuta kiki kuelekea kwenye mashindano husika.
Kwenye swala la klabu ya Simba hii saluti.
Yaani kwamba wanajipanga vilivyo.
Nisikilize, kuna kujipanga na kutafuta kiki kuelekea mechi husika. Leo hii nikwambie tu ukweli kwamba klabu ya Simba ilitafuta kiki ya kwenda kuweka kambi Misri kama unakumbuka.
Wametafuta kiki vipi na wameenda kucheza michezo ya kirafiki na umeona performance yao?
Ya, tumewaona. Ile ilikuwa ni kiki. Kwa sababu gani? Wewe unaenda kucheza ligi, unakutana labda kesho kutwa unacheza na Yanga Afrika, unamtambia Yanga kwamba mimi naenda South Africa au mimi naenda Misri. Wewe una hela kwenda Misri, mimi naenda Misri. Tunatambiana hela. Mtu ambaye ana degree yake, mtu ambaye ana elimu yake ya ukocha, yeye anakuambia bwana nipeni kambi hapa hapa tu. Mimi awami nawanyosha. Kwa mfano kilichotokea Misri, Simba kule mechi ya mwisho kafunga goli 2-2 kama unakumbuka, mechi ya mwisho ya kirafiki kule kafunga goli 2-2. Waandishi wa habari tena nyinyi Mpenja TV hamkuiandika kabisa hiyo habari. Umeelewa?
Watu kuandika wapi? Mama tulikuwa tunaripoti kila kitu sisi. Tumeripoti vyote sisi.
Basi labda mimi sikuangalia.
Afuatilie ili kupita labda.
Labda ilinipita. Lakini kitendo kile maana kiliwafanya mashabiki wao wengi sana wajae uwanjani pale kwamba kwa sababu Simba kule kafanya vizuri, kafungwa mechi moja tu, Yanga hatoki. Tukaja tukakutana nao uwanja wa Taifa hapa. Kilichotokea ni baadhi ya mashabiki wengi hatumtaki sio Chama, oh Chama sio hatumtaki sio Ubwalya sio, unakuta mama
Lakini mitandaoni tu, lakini kwenye klabu haikuwepo hiyo.
nenda kati ya mashabiki wa Simba waliopata tabu, mimi nina message zao hapa, wengi wamenitumia. Ni mechi ya juzi hapo kati ya Yanga na Simba kama unakumbuka. Wengi
Hiyo mara nyingi wengi wanaumia. Hata nyinyi mngepoteza mngeumia.
Unajua mpira una matokeo matatu. Sawa eh? Inafikia hatua mpaka wewe unaanza kuikataa klabu yako, unasema mimi jezi mimi nachana au naiunguza.
Hiyo hatua mbaya, afu haitakiwi hivyo. Ushabiki gani huo?
Ingia kwenye peji za klabu ya Simba utaona watu ni wengi, walioumia ni wengi, waliochana jezi ni wengi. Ukijumlisha tena na jezi hawakupata, maskini ya Mungu akawa anachana zile za SportPesa. Tukamwambia jamani, hizo SportPesa ni mdhamini sasa hivi wa Yanga, msichane, zivaeni tu hivyo hivyo. Wakawa wao wanachana tu. Hiyo ni kumkosea mdhamini wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi ili Simba aweze kurudisha makali yake, sawa, apate muunganiko wa vitunguu, apate muunganiko wa nyanya, apate muunganiko wa kabichi. Hiyo saa hiyo Yanga ashafika mbali, muda huo Yanga ashafika mbali. Yanga mimi sasa hivi wewe Jeni, nikikupa klabu ya Yanga sasa hivi unaipanga vizuri. Unaipanga vizuri, unaipanga na matokeo yanatokea. Sababu gani? Ni wale wachezaji wa msimu uliopita ambao hawakufungwa. Leo hii mwalimu akasema bana, mchezaji niliyomsajili juzi labda Aziz Ki haja perform. Namrudisha ambaye alikuwa anacheza namba yake nyingine, labda Morrison leo haja perform. Namrudisha ambaye alikuwa anacheza namba ile. Sasa hapo utafungwaje? Utafungwaje? Umeelewa? Sasa hivi kwa wale ambao mimi niseme tu mashabiki wa Simba kwenye hii michezo, kwa sababu sasa hivi kamari ni nyingi, kila aina ya kamari. Umeshanielewa? Mashabiki wa Simba msimu uliopita ndo wamepata hasara sana, kwa sababu kila ukimwekea Yanga afungwe, Yanga anatoboa. Kila ukimwekea Yanga labda wengine wanafuata option mbili, Yanga afungwe au ile timu nyingine ishinde au isare, au wapi, Yanga anatoboa. Tumeona mechi za mikoani, tumeona mechi za uwanja wa Taifa mpaka ubingwa unachukuliwa. Na sasa hivi kwa mtoto ambaye anazaliwa wa miaka 4 ukimuuliza swali sasa hivi kama ameweza kuzungumza vizuri, ni kwamba mpaka sasa hivi Yanga ana vikombe 4, na hivi vikombe 4 ni vikombe ambavyo Simba alikuwa navyo kama ulivyoona. Tushaanza kurudisha makombe nyumbani. Tumechukua ngao ya hisani, tumechukua ligi, tumechukua kombe la FA, tumeanza ligi vile vile, tumeanza kuchukua ngao ya hisani. Na ngao ya hisani msimu uliopita tumewanyang'anya hao hao. Hivi wewe kwa mfano kama sasa hivi ukitaka kubetia Yanga unaipa ushindi gani?
Itategemea na mnaocheza nao.
Hapana, hapana, huwezi kuiwa Yanga kwenye kubeti, japokuwa mimi mchezo wa kubeti hapana. Hii mambo yanaeleza sana Daudi Yanga, lakini ukisema wewe ubeti unaiwa Yanga, no, yani utakuwa kila siku hela zako zinaisha.
Sawa, nakurudisha tena, ulisema kwamba jana uliangalia mchezo wa Yanga na Asante, wa mchezo wa Simba na Asante Kotoko, na ukasema kwamba ulikuwa unaangalia vipande vile muhimu tu ili uweze kukosoa. Vipande gani ambavyo uliviona wewe?
Niliona kipande cha mashabiki wa Simba wakisema Chama karudi, nikawauliza swali hapo hapo kwa sababu nilikuwa naangalia ile mechi vipande. Mbea hapo hapo Chama karudi, mechi na Yanga hakuwepo Chama kama karudi.
Aliupiga mwingi lakini.
Unajua ili Chama upige mwingi, ili Chama upige mwingi umkute yani Kibangala hayupo. Ili Chama upige mwingi umkute labda Khalid Aucho hayupo. Ili Chama upige mwingi umkute Feisal hayupo. Sawa? Pale Chama unaweza kumuona kwa sababu Chama kwa vilabu ambavyo havimjui kweli ataupiga mwingi, umeshanielewa? Lakini mnavyoenda kuzoeana mkarudiana, kumbe Chama ndo huyu unamkabia huku.
Biashara huwa inaisha, na ndio maana ukiangalia mechi za Simba hata za mashindano ya kipindi kile, Simba mechi zao alikuwa anashinda uwanja wa Taifa tu, kwamba washamuona Chama, kumbe ndio wakifika kule wanakuta 5, 4, 6. Kwa ni timu rahisi sana ya kubetia ili upate mpunga, kwamba Taifa wewe mpe Simba ushindi, kule mpe Simba manu.
Kwa hiyo ulipenda watu walivyokuwa wanasema kwamba Chama karudi, ukaweza kuwakosoa.
Ni wakosoa pale pale, niwaambia Chama karudi, mbona mechi za Yanga mnasemaga Chama kauza mechi, huyu Chama karudia wapi? Kwa hiyo kuna mambo mengine unatakiwa ujifunze ukiwa shabiki kwamba kuna siku kweli mchezaji anaweza kaamka akafanya vizuri, kuna siku mchezaji akaamka akafanya vibaya. Kwa hiyo tuendelee kufanyaje? Kuvumiliana. Lakini lingine, tusio na ile miemuko ya kuanza kuchana jezi, mara imekuwa hivi, mara timu hii imekuwa hivi. Hapana. Mimi nimeandaa timu yangu kwa ajili ya kucheza. Kwa mfano kama sasa hivi sijiandai na Simba, najiandaa na Azam. Nikitoka na Azam najiandaa na timu nyingine. Kwa hiyo mwalimu wetu anawapa watu huduma kutokana na mahitaji wanaofanyaje. Na ndio maana naambia yule ni profesa. Akikutana na Azam atakutana na huduma hii, akikutana na Simba anakutana na huduma hii, akikutana na Kagera anakutana na huduma hii, na zote zinapata huduma zinazostahiki.
Kwa tunakubaliana kwamba Yanga kuna vitu ambavyo mnatakiwa mjifunze kimataifa kupitia Simba Sports Club.
Hapana, siwezi kujifunza kwa sababu kama Simba yeye ni robo finali na mimi robo finali nishawahi kufika. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi Simba angekuwa ameshafika nusu finali ningesema mtani bana, nusu finali nitajitahidi na mimi nifike. Lakini robo na mimi nishawahi kufika robo. Yeye anakuambia kila mwaka mimi nafika robo. Kwa hiyo wewe umeumbwa tu kila mwaka ufike robo au huwezi kufika hatua nyingine. Mtu anajenga nyumba anatafuta nyumba ya pili. Akipata nyumba ya pili anatafuta nyumba ya tatu. Sasa wewe umekaa na hiyo nyumba moja tu ya robo finali. Why? Hata watoto wako wakija kushangaa, wakija kukusikia watakushangaa.
Ila watu walishangaa sana kwa sababu kikosi ambacho kimetumika jana kwa asilimia kubwa ni wachezaji wapya ambao hawajapata nafasi kwa muda mrefu sana. Tumeona hata Ali Salim, lakini tumemwona Ahmad yule Feruz jana akapata nafasi yule mtoto, lakini tuliona dakika chache sana alizopewa, lakini yani unamwangalia kabisa unaona yes, huyu ni kipa.
Sasa Asante Kotoko si timu kubwa. Si ndio hivyo? Kikosi hicho walichopanga na Asante Kotoko, siku tunakutana nao wacheze wakipange na Yanga. Kama utamuona shabiki wa Simba dakika kama ndani ya dakika 15 utamuona shabiki wa Simba uwanja wa Taifa pale. Watang'oa viti kama walivyong'oa kipindi kile.
Haya, kwa sasa Frank unamalizaje?
Mimi nimalize tu kwamba sisi mashabiki wa Yanga sasa hivi timu yetu iko vizuri. Kwa sasa hivi mwalimu wetu ni mwalimu mwelewa, na bahati nzuri sana tumepata rais kijana ambaye anaendana na klabu ya Yanga. Umeelewa? Hawa wenzetu mpaka kufikia hatua ya kupata rais na makamu wake, kipindi hicho wewe ushakuwa na mvi dadangu, mimi mwenyewe nishakuwa na mvi, siwezi kujua ni lini. Lakini yote kwa yote sasa hivi klabu imeingia kwenye kutafuta wanachama, unajisajili kidigitali, alafu klabu ikinavyocheza uwanja wa Taifa hata mikoani, hebu angalia mikoani watu wanavyojaa. Na hapa Taifa nataka sasa tuwe tunajaza, tusitegeane kwenda uwanjani. Yanga ni ya kwetu wote, tuipambanie kwa nguvu na jasho na damu. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na kimataifa?
Kimataifa tutakutana. Hivi Simba wasikie kimataifa kwamba bana katika mashindano mmekutana na Yanga, kwa Simba sasa anajitoa.
Kwa nini ajitoe sasa?
Simba katoka bavuni mwangu, kwa hiyo mimi najua sehemu gani pa kumshika.
Haya bwana, ni Frank Yanga huyo, shabiki lakini pia mwanachama wa Yanga Sports Club. Tulikuwa tunazungumza naye hapa, kikubwa zaidi kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, lakini pia Tanzania Prisons. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow!